Mimi naitwa Joseph Asamba. Mr. Speaker, nikienda kwa mada, wacha nianze kwa kusema hivi. Wakenya wanaweza kukuchocha, wanaweza kukupigia makofi venye unataka, unafikiria uko sawa, lakini siku ya kiyama ikifika wanakuwachanga wewe peke yako. Hawa Wakenya hawa walipigia Raila makofi mpaka tukafikiria Raila atajaongoza Kenya hii. Tumekaa bila kuona uongozi wa Raila Odinga na makofi ya watu. So hapa Jacaranda, mimi nasema hivi, wale ambao mmejipanga na candidate wenu, hebu tukutane kwa debe. William Ruto tayari ako na 50%. Ile kura William Ruto anatafuta Central ni kura moja tu, only one vote, kwa sababu katiba inasema ni 50 plus 1, so anatafuta only one vote. Watu waache kututishatisha mambo ya kusema ati Ruto ni one term, Ruto ni one term. Utasema Ruto ni one term until hiyo wakati ifike, but Ruto has got a mission to accomplish. Number one, William Ruto alisema vizuri ya kwamba he was not elected to be re-elected. He was elected to change Kenya. And that is why hata utoe macho, hata umtishie na kura yako, anasema kama ni Gikomba itabadilishwa. Na watu wanalia. Nimesikia mwingine anasema hapa ya kwamba ati watu walipewa pesa wafanye biashara, wamekosa mahali pa kufanyia biashara. Nataka niwaambie wenzangu, tembeeni Kenya. Wacha kukwama hapa Jacaranda, hujui Kenya inaendelea namna gani. Watu wa Gikomba walipewa an alternative place where they can do business, ndio Gikomba ikabomolewa. Usifikirie Gikomba ilibomolewa tu kiholela holela venye unafikiria. Na hata hivyo kama ni kubomolewa, hata tuambie president, hata hiyo marikiti itakani itoke hapo, kwa sababu hatuwezi sema tunataka tuende tunaenda Singapore na vitu kama hizo kama zina surround town yetu. Na Ruto alisema hata in fact Ruto wewe hukumpigia kura wewe mwenye unapiga hapa kelele. Ruto ni Mungu ndiye alileta. Huyu Mungu alileta president, alafu wewe unataka kusema utamtoa na njia gani wewe? Ni kelele utapiga tu hapa, lakini wakati wa kura ikifika mtashangaa. Utashangaa asubuhi na mapema. Kwanza alisema, mwingine alisema hapa ni saa 7 usiku. Kura ipigonge saa 7 na nini? Ndio unajuanga watu wamekuwa confused. My friend. Yaani watu wa one term agenda yao ni moja. Na hii agenda inakujanga tu mara moja kwa miaka 5. Na Ruto ako na agenda zaidi ya 10 na hizo agenda ziko daily. Sasa wewe unataka kubishana na mtu kama huyo? My friends.
Order, what do you have? Anataka kumuongelesha. What do you want? Si nimesikia ukiita speaker. Haya.
Haya. So wale watu ambao wanafikiria kwa kupigiwa makofi ama kwa kustua stua president, kama umekuwa keen, Ruto hastuke mambo ya kura, hastuki. Yeye akisema barabara inaingia hapa Jacaranda Estate inapita inapita, wewe kukaa na kura yako. Angalia mtu utapigia kura. Watu wa one term, chukua hata moja muulize utapigia nani kura. Jibu yao inakuanga tumeficha mtu yetu ati mtamchinja. Wewe ni muoga, alafu unasema unaweza ongoza Kenya. Ati nikisema mimi nataka president wataniua. Alafu wewe unaweza ongoza Kenya gani kama unaogopa kukufa? My friend, Ruto alianza kutangaza nataka upresident 2018. Na hakuna mtu alimuua. Wewe unaogopa hapa kifo tu, hatuwezi tangaza saa hii. Sasa wewe unaweza bishana na Ruto. Number 2, wamesema ya kwamba hao ndio watu wanadanganya viongozi ati anaweza kuwa president. My friend, Ruto is the president of Kenya until 2032. Nikimalizia Mr. Speaker, IEBC imesema ya kwamba watu ambao waregister kura 2012 na kurudi nyuma warudi waende waingizwe kwa biometric, ambapo nikilia wamesema ni across the country. Nimeona watu wa Mount Kenya ndio wanalia peke yao. Wanalia nini? My friends, tunajua what was happening. Na kura ambazo zinaenda kusafishwa, na hiyo ni bado wanaenda kusafisha hiyo register, utapata hiyo 7.5 Okanga anakuambia hapa, utapata ni 1.5. Ndio mtajua hii Kenya inaenda wapi. Hiyo ni mwanzo tu, hiyo ni mwanzo. Asante sana.